Karibuni sana, tushirikiane pamoja. Kinondoni oye! Wajasiriamali oye!
Ya kufanya kazi kwa bidii na wao kufanikiwa. Kwa hiyo pia tulimwalika mzungumzaji mwingine ambaye ni MC Luvanda. MC Luvanda huyu amekuwa ni mjasiriamali wa muda mrefu au wa muda mfupi, kulingana na namna alivyoanza, na ana mafanikio makubwa kwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, uadilifu, timilifu, kamilifu na sadifu kumkaribisha hapa.
Mje hapa mbele tuweze kusikia, mtusafirishe hatua mlizozipitia kwa kifupi sana, tuweze kujifunza. Asante sana.
Kinondoni oye! Kinondoni safi! Mimi nataka kwanza kabisa tujipongeze kwa sisi kuwepo hapa, kwa sababu wanasema 80% ya mafanikio ni kutokelezea eneo la tukio. Naomba tujipigie makofi sana. Ungeweza kukaa nyumbani ukafanya vitu vingine, lakini umeamua kuitikia kuja kwenye wito huu, na huwezi jua wazo utakaolipata leo litabadilisha vipi maisha yako. Lakini watu wa pili wa kupongezwa ni wajasiriamali ambao wameamua kuthubutu. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele tafadhali. Na mtu wa tatu wa kupongezwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Hapi, nikupe hongera sana pamoja na ofisi yako, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naomba tumpigie makofi sana. Na huu naomba ndio uwe wito wa wanasiasa katika nchi hii, tutatue matatizo ya Watanzania kupitia initiatives kama hizi, na naamini kwa kasi ambayo tunaenda nayo tutafika vizuri. Mimi sitahitaji kuongea mengi, lakini niseme kwamba kama unasubiri uajiriwe, maana kauli mbiu yetu tunasema jiajiri, usisubiri kuajiriwa. Watu wengi tuko hapo kwenye kusubiri. Kama umemaliza shule, umemaliza chuo na unasubiri kuajiriwa, ni sawasawa na mtu ambaye anasubiri ndege akiwa feri. Haitakaa itue hapo. Ndege zinatua kiwanja cha ndege. Sasa wewe uko feri unasubiria iweze kuja hiyo ndege, haiwezi kuja. Lakini mimi naomba niongee machache kuhusiana na wasomi. Wangapi wamesoma mpaka chuo kikuu hapa? Naomba nione mikono yenu. Aha, mpo eh? Naomba wangapi ambao mmemaliza darasa la saba na mmemaliza sekondari lakini bado hamjaajiriwa mpaka leo, hamna kazi? Okay, mko wengi. Sasa naomba niwaambie kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe ambaye umemaliza shule ni kuanza kufunguka kujiajiri, kwa sababu bila ya wewe kujiajiri sasa hivi maisha yako yataendelea kuwa magumu. Kuna watu wanasema Mheshimiwa Magufuli ameficha hela zionekane, lakini huyu mtu kimwangalia hata wakati wa Kikwete alikuwa hana hela. Kwa hiyo tatizo sio hela zimefichwa, tatizo ni wewe mwenyewe hujui ziko wapi, maana wanaozijua ziko wapi kila siku wanazo. Ninachotaka kuambia, mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikasoma chuo kikuu, lakini mara baada ya kumaliza chuo kikuu sikuruhusu elimu yangu ya chuo kikuu inisimamishe. Nina rafiki zangu wengi, kati walichokifanya ni kwamba walienda kuongeza tena digrii nyingine, lakini swala sio kuwa na digrii nyingi, maana unaweza ukasoma mpaka ukawa na PhD alafu uka over qualify. Kwa hiyo ninaomba niwashauri wale vijana ambao mnasoma na mna graduate, msisubiri kuletewa ajira, anzeni kutengenezea ajira. Nilikuwa mfanyakazi wa benki kwa muda wa miaka 4, baada ya hapo nikaamua kustaafu. Uhitaji kuwa mzee kustaafu, na kilichonisaidia kustaafu ni kitu kidogo tu kinaitwa kipaji. Machoni pa wengi ni kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja ajitahidi kwanza kugundua ana kipaji gani. Najua wazazi wengi mkiona watoto wanafata vipaji mnawatandika mboko. Ukirudi shule ukaanza kucheza mpira, mzazi anakuchapa kwa sababu hujamaliza homework. Lakini kipaji cha mpira ndicho kilichomtoa Mbwana Samatta leo, si ndio? Kipaji cha mpira ndio kilichomtoa mtu anaitwa Cristiano Ronaldo, analipwa pesa nyingi sana. Ndicho ambacho kimemtoa Lionel Messi leo. Kwa hiyo tuangalie vipaji tulivyo navyo. Kipaji kimojawapo ni kuongea mbele ya hadhara, ambacho mimi kazi yangu ni MC tu. Na kuna watu wamekomaa leo mpaka benki pale wanagongesha mihuri pa, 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 pa.
Anaogopa lini jamani asije akatumbuliwa, maana sasa kutumbua kumezidi. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, usiendelee kusubiri ajira, maana hiyo ajira haipo. Mwambie jirani yako haipo. Wala usikasirikie serikali, wala usimkasirikie mama yako, wala usimkasirikie mjomba wako. Hiyo ajira haipo. Kwa hiyo ningeomba tafadhali Watanzania hususan wilaya ya Kinondoni, maadamu tumepewa wito huu, tuamke, tupambane na tufike mahali tuanze kuzalisha ajira kila kona. Usisubiri kuajiriwa, naomba wewe uanzishe ajira na uwaajiri wengine. Tumeelewana Watanzania? Lakini la mwisho, ninaomba wajasiriamali mlioko hapa, swala sio kuanzisha ujasiriamali, swala ni vipi unaendeleza ujasiriamali. Watanzania wengi mnaanzisha biashara au tunaanzisha biashara, lakini hatujui jinsi ya kuwakipu wateja, kuwatunza wateja wetu. Mtu kafungua duka mwenyewe kuanzia asubuhi, unafika dukani kwake wala hajui jinsi ya kukuchangamkia, hajui hasa jinsi ya kutabasamu, kutwa yuko kwenye simu, unamuuliza ibie shilingi ngapi, anakwambia kwani wewe huoni bei hapo? Naomba tafadhali usilete ugomvi wa nyumbani kwenye biashara. Umegombana na mume wako nyumbani, umegombana na mkeo nyumbani, kuja kugombana na mteja, hamtaendelea. Ujasiriamali utauona mgumu. Mjitahidi kutumia fikra zenye ubunifu wa hali ya juu, tuongeze thamani katika bidhaa zetu. Jokate amezungumza kuhusu packaging, jinsi unavyotengeneza bidhaa zako ziwe safi. Kuna mamalishe hapa jamani, mamalishe mpo? Naomba mjipigie makofi, mnailisha Kinondoni nyie. Akina mabunifu wenyewe huo. Mimi nikija kwako nisiumwe tumbo, kwa sababu nikiumwa tumbo tu kesho sitarudi, utanikosa. Lakini ukinihudumia vizuri, ukatabasamu, ukanipa na nyongeza, mambo yako yakawa mazuri, kesho nitaleta na wengine watakuja kwenye biashara yako. Naomba mjipigie makofi na vigelegele tafadhali. Naomba kwenye mitandao ya kijamii mtumie fursa hizo vizuri. Usiposti mambo ya ajabu ajabu kwenye mtandao wako. Tumia mtandao wa kijamii kujitangaza biashara zako. Kwa hiyo wewe kama mamalishe unaposti pale kwenye Instagram, leo menu ya leo itakuwa sijui wali wa iliki, sijui wa nini, unaweka pale mjonjo zako, unaambia nipigie sasa hivi nikuletee. Naomba upanue wigo wako, tumia mtandao wa kijamii. Kwa nyinyi wasomi, fungueni websites muweze kuwa international, na naamini kabisa inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie tena inawezekana. Kwa hiyo naomba tafadhali vipaji vyenu mvinyanyue, lakini biashara zenu pia mziweke sawa, na naamini kabisa baada ya miaka mitatu minne nchi hii itabadilika na tutakuwa wa kwanza kwenda nchi nyingine kwenda kufanya mapinduzi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.